Ni mwaka wa 5 sasa unadaiwa, ni mwaka wa 3 sasa, ni mwaka wa 6 bado uko kwenye nyumba ya kupanga, ni mwaka wa 7 bado unahangaika, hatuoni hiyo biashara. Mbona unaenda kanisani kila asubuhi, kila jioni, na sadaka unatoa, na kwenye maombi na kwenye semina, mbona hatuoni kitu? Waambie ngoja, ninasubiria. Mungu ni wa majira na nyakati, hatakuacha wala hata nyamaza. Haijalishi wanasemaje, haijalishi wanakuonaje. Jambo la msingi, usiangalie wao wanaonaje au wanasemaje au wanafikiriaje. Mungu anasemaje kwa habari yangu? Atanibariki mashambani, atanibariki na mjini pia, ataibariki na kazi ya mikono yangu, na chochote nitakachotia mkono Mungu atakibariki. Angalia ahadi ya Mungu. Mungu amesemaje kwa habari ya nyumba yako, kwa habari ya biashara, kwa habari ya kazi, kwa habari ya mume, kwa habari ya watoto? Mungu anasemaje? Usiwaangalie wanadamu, wanasemaje, wananionaje, wananifikiriaje, hiyo ni ya kwao. Mungu ananionaje mimi? Anasemaje kwa habari ya maisha yangu? Nachoangalia ni Mungu. Na ukiangalia hivyo, uwe na hakika utaziona baraka za Mungu kwenye maisha yako.